Chata Bingwa.
Brother say.
Kwema kwema, mambo vipi Chata?
Nashukuru Mungu, sijui upande wako.
Bana uko bomba kabisa, uko fresh?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Bana Chata, uko live sasa hivi kwenye Power Fresh ya Jambo FM, niambie unajisikiaje?
Si najisikia furaha sana, faraja kabisa kusikika kwa mara nyingine hapo nyumbani.
Home sweet home.
Home sweet home.
Safi sana. Bana Chata, una track mpya sasa hivi inaitwa Shega na tumetoka kuisikiliza.
Ndio.
Mimi kabla hujaniambia chochote, hii track ina kama siku 5 tangu itoke. Nataka uniambie feedback yake tangu umeitoa.
Na tunashukuru Mungu, mapokezi yamekuwa ni mazuri sana mpaka sasa. Nashukuru Mungu, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, yani sio kama kazi tulizoachia nyuma. Mpaka sasa hivi nashukuru, yani kumekuwa na mwitikio mkubwa, comment nzuri nimepata nyingi sana. Ya, nashukuru Mungu.
Kabla hajazungumzia Shega yenyewe kama track, kama wimbo, kuna mtu mmoja hapa alikuwa ananiambia ukimsikiliza Rapcha kwenye Low, ukamsikiliza Chata kwenye Shega, unaweza kudhani ni mtu mmoja.
Ndio. Ndio.
Kuna mfanano fulani wa sauti zenu hasa mnapokuwa mnaimba. Hili wewe unaweza kulijibu vipi?
Na I say, mimi kwanza labda sijui ni watu wanasikilizaje, sijaelewa. Ni mtazamo ya watu, lakini kuna siku utafika mtasikia kwenye, kwa mfano ukirudi kwenye ngoma ya majani ile P-Funk ile ya nyumbani, umeona? Unaona kabisa kuna tofauti kwamba huyu ni Rapcha, huyu ni Chata. Umeona? Tofauti ilikuwa ni hivyo. Na kuna ngoma baadhi ukifika muda watu watazisikia, lakini watajua kwamba sisi hatufana sauti, labda sijui ni aje, lakini sauti zetu hata uandishi ni tofauti kabisa. Unajua mtu anaweza kufanana na mtu kwenye swala la kuimba kutokana labda na uandishi, lakini mimi na Rapcha sijajua labda mtu aliyesikia hivyo ameona nini au amesikilizaje.
Sawa.